Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mawenge TV, karibu tena tuweze kujuzana habari mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na hata habari za kijamii. Hii leo tumekuletea habari kutoka katika mamlaka ya huduma za misitu, ambapo inasema wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS leo umezindua mahema 40 ya kisasa semi luxury tent ili kuboresha huduma za malazi na kuongeza mvuto wa hifadhi zake kwa watalii. Tukio hilo limefanyika katika kiwanda cha Talpo jijini Arusha, likihusisha wawakilishi wa vituo vya utalii vilivyopewa mahema hayo. Mahema hayo yatasambazwa katika hifadhi za Pugu Kazimzumbwi 10, vikundi 4, Lau 5, Kondoa Rock Art 2, North Kilimanjaro Longai 5, West Kilimanjaro 10 na Magamba 4, ambapo vituo hivyo vimechaguliwa kutokana na wingi wa watalii na umuhimu wake katika kukuza mapato ya utalii. Afisa utalii wa TFS makao makuu Salome Letore Kivuyo alisema mahema hayo yanalenga kuboresha huduma za malazi ndani ya hifadhi, kuongeza siku za kukaa watalii na kuongeza mapato. Aliongeza kuwa kabla ya kupelekwa kwenye hifadhi husika, wahifadhi wa TFS walipatiwa mafunzo maalum ya namna ya kuzifunga, kuziendesha na kuzitunza teneti hizo, kuhakikisha zinadumishwa kwa kiwango cha juu na zinawahudumia watalii kwa usalama. Kwa upande wake, mhifadhi mwandamizi wa kituo cha michoro ya miamba Kondoa Zuberi Mabie alisema uwekezaji huo utasaidia kuongeza idadi ya wageni, kuimarisha uchumi na jamii zinazozunguka hifadhi. Hii ni Mawenge TV, endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali nyinginezo kote zinazotokea ulimwenguni.